Ni Jean Charles Ahoua, nyota wa Simba Sports Club akiwa na Leonel Ateba Striker Force ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kikosi ambacho kinajiandaa na maangamizi katika mchezo wao dhidi ya Tanzania Prisons, ambapo mchezo huo unataraji kupigwa siku ya Jumanne, ambapo kimsingi Simba Sports Club itaingia tena vitani kusaka point tatu muhimu. Tunafahamu vyema juu ya ubora waliokuwa nao Simba Sports Club. Tunafahamu vyema namna ambavyo kikosi kilivyo vizuri. Naam, hii ni crew nzima ya kikosi cha Simba Sports Club. Wachezaji, benchi la ufundi wapo hapa kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Wapo hapa kuhakikisha kila kitu kinafanyika katika ustawi ambao, katika standard ambayo ni very fantastic, crucial and impressive one. Na tunazungumzia juu ya striker Leonel Ateba, mmoja kati ya wachezaji waliojaliwa miguu ambayo ina macho, miguu ambayo inaweza kuona wapi ipeleke target ya mpira. So far huyo anaokuja hapo si mwingine ni Che Maroon, ni back center back wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, mmoja kati ya wachezaji pia ambao wamekuwa katika wakati bora sana, ingawa kuna consistency ya makosa ambayo amekuwa akiyafanya na amekuwa akiwagharimu Simba Sports Club, lakini so far ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye kuna namna moja ama nyingine amethibitisha ubora wake ndani ya kikosi hichi. Of course ni kocha ambaye pia kuna namna moja ama nyingine anaweza pia akawa ni tegemeo kwa makocha wengi sana ambao pengine wataitumikia Simba kwa nyakati zijazo, ukilinganisha kwamba ni wachezaji, ni mchezaji mdogo, ni mchezaji mwenye umri wa kawaida, lakini pia yupo hapa Elie Mpanzu, huyu ni winga wa zamani wa AS Manyema, AS Vita Club na Zista Malandi, he is just playing for Simba Sports Club as a right wing, na ni mchezaji mzuri so far, ana uwezo wa kudribble mpira, ana uwezo wa kutembeza mpira, ana uwezo wa kufanya vitu vingi sana ndani ya uwanja. Ni mchezaji ambaye ni package ya vitu vingi sana.